Nataka kuongea kuhusu umuhimu wa maombi ya kufunga na kuomba katika ya sijui nitasemaje kwa Kiswahili, lakini the importance of prayer and fasting in divine possibilities. The importance of prayer and fasting in divine possibilities. Kiswahili sijui nitaiwekaje. Haleluya. Umuhimu wa kufunga na kuomba katika kuona mambo yakiwezekana kwa uwezo wa Mungu. Amen. Umuhimu wa kufunga na kuomba. Unajua kuna kuomba lakini pia kuna kufunga. Praise the name of the living God. Na wakati mwingine shetani anatuzuia sana inapofika ni wakati wa kujinyima kula na kunywa, na anatuonyesha vile sisi ni wadhaifu, na anatuonyesha vile tutakufa, na anatuonyesha vile hatutaweza. Maana shetani anajua kuna uwezo mwingine huo unafunguliwa na fasting. Haleluya. Uwezo ambao maombi ya kawaida haiwezi kufungua. Praise the name of the living God. Wakati mmoja wanafunzi wa Yesu walijaribu kutoa pepo. Baba mmoja alileta mtoto wake aliyekuwa na pepo wa kifafa na wakajaribu kumtoa. In fact ni katika hiyo Mark 9 walijaribu kutoa pepo. Hapa Yesu alikuwa ameenda mlimani kuomba na wanafunzi wale wengine walibaki pale chini, wakaletewa mtoto wa kifafa. Praise the name of the living God. Na wakajaribu kufukuza hiyo pepo na staili yote, na hakuna pepo ilitoka. Na baadaye Yesu akawa anashuka na yule baba akamkimbilia akamwambia, ukiweza saidia mtoto wangu. Amen. Maana hii pepo imemtesa na imetaka kumuua siku nyingi. Na Yesu tu kwa dakika chache akakemea zile pepo na zikamwachilia yule mtoto, na mtoto akawa mzima. Amen. Na baadaye faragani, wanafunzi hawakumface publicly, walienda faragani wakaongea na Yesu wakamuuliza, mbona sisi tulishindwa kutoa pepo? Yesu akawaambia, aina hii inahitaji kufunga na kuomba. Amen. Sio tu kuomba peke yake, kuna mambo wapendwa, inahitaji prayer and fasting. Praise the name of the living God. Na tunaona hata Yesu mwenyewe katika huduma yake alifunga siku 40 mchana na usiku akiomba ili aweze kustahimili msalaba. Amen. Aweze kutimiza ile kazi ambayo Mungu alikuwa amemletea hapa duniani. Kuna mambo hautaweza usipofunga na kuomba. Amen. Yatakuwa mzito, yatakuwa shida, yatakuwa yanakusumbua. But when you pray and fast, kuna uwezo mwingine unashuka. Haleluya. Na unakusaidia na unakuwezesha katika yale mambo. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. So ninaongea kuhusu importance of prayer and fasting katika divine possibilities. Amen. Huu ni mwaka wetu wa kuona mambo yakiwezekana kwa uwezo wa Mungu, lakini we have a part to play. Amen. Tuna sehemu ya kuplay ili uwezo wa Mungu uwezeshe mambo yote katika maisha yetu. Haleluya. Praise the name of the living God. Leo asubuhi niliweka quotation katika Second Peter. Tunaweza wekewa Second Peter chapter 1 verse 3. Verse 3. Yeah. Tusome wote. Hai, tusome. Kwa uwezo wake wa kimungu Mungu ametujalia mambo yote tunayoyahitaji ili tuishi maisha ya kumcha Mungu na kwa kumjua yeye aliyetuita tuushiriki utukufu na wema wake yeye mwenyewe. Hebu tuweke kwa Kiingereza na hiyo Kiswahili. Hiyo ndio Kiswahili iko kwa Biblia. Nafikiri Biblia ya Kiswahili inasema uwezo wake wa kiungu. Wa kiungu, si kimungu. Wa kiungu. Haleluya. Ya, ni vizuri kwa Biblia siku hizi watu wamelete Viswahili vingine saa ingine na tatanisha. Tusome. His divine power has given us everything we need for life and godliness through our knowledge of Him who called us by His own glory and goodness. Amen. Tunasikia uwezo wa Mungu wa kiungu unatukirimia mambo yote tunayohitaji.
Saidia katika mambo yote. Amen. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Uwezo wa Mungu unatukirimia mambo yote. Amen. Lakini tuna sehemu yetu ya kusimama na ili uwezo wa Mungu unaotukirimia mambo yote uweze kutenda. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na jambo moja unalohitaji ni kufunga na kuomba. Amen. Pray and fasting. Praise the name of the living God. Yeah. Tusome verse 1. Anzia verse 1, please. After this, the Moabites, the Ammonites, with some of the Meunites came to make war on Jehoshaphat. Amen. Hawa ni watu walijikusanya na wakakuja kufanya vita juu ya Yehoshafati. Na kusema mpendwa, hata kama unatembea na Mungu, hata kama Mungu anakupenda na anakutumia, lazima kuna vita zitapangwa. Amen. Praise the name of the living God. Upende usipende, kuna vita zitapangwa juu ya maisha yako. Inaweza pangwa na mtu mmoja, inaweza pangwa na kikundi, inaweza pangwa na jamii. Amen. Praise the name of the living God. Maandiko yanasema Wamoabu na Waamoni na Meusi, wanaitwa Meusi kwa Kiswahili, Wameuni, eh? Wakashikana jeshi kubwa, wakakuja kupigana na mtu mmoja anaitwa Jehoshafati. Haleluya. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Wanakuja kupigana na Yehoshafati, lakini Yehoshafati alijua uwezo wa Mungu unatukirimia mambo yote. Amen. Hata kama wamepanga vita, uwezo wa Mungu unaweza kujishindania. Uwezo wa Mungu unaweza kutawanya. Amen. Uwezo wa Mungu unaweza kuangamiza maadui waliopanga vita juu yangu. Amen. Alijua kuna uwezo wa Mungu. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna jambo alifanya. Verse 2 inasema, tusome verse 2. Some men came and told Jehoshaphat, "A vast army is coming against you from Edom, from the other side of the sea. It is already in Hazazon Tamar, that is En-Gedi." Amen. Kuna watu walijua mipango iliyokuwa inapangwa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimekutana na watu ambao wakati mwingine wanakutobolea siri ya mambo ambayo hata hujui. Amen. Na sasa kuna watu walikuja kumpea Yehoshafati maneno na ikuwa fitina. Amen. Praise the name of the living God. Unajua ni vizuri kujua fitina na mambo ambayo Mungu anataka ujue. Haleluya. So wakaja wakamwambia Yehoshafati, unajua nini? Kuna jeshi kubwa limejipanga juu yako na tayari wamekuja. Amen. Hawako kule, tayari wameshakuja and they are just around. Praise the name of the living God. Wanangojea tu wakuvamie, wakumalize. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. A vast army is coming against you from Edom, from the other side of the sea. Amen. Wapendwa, hatujui ni mambo gani imetungojea mwaka huu, hatujui ni mipango gani adui amepanga, lakini kuna msaada wa nguvu za Mungu. Amen. Kuna msaada wa uwezo wa Mungu wa kutushindania, hata kama tayari wamejipanga na wako tayari, Bwana ana uwezo wa kutupigania. Amen. Praise the name of the living God. Tumesoma pale imesema uwezo wa Mungu unatukirimia mambo yote. Amen. Ushindi ambao unahitaji, vita ambazo unapigana, uwezo wa Mungu una uwezo wa kukusaidia. Haleluya. Yehoshafati akaletewa habari. Amen. Na alipoletewa habari, verse 3 inasema nini? Verse 3. Alarmed, Jehoshaphat resolved to inquire of the Lord, and he proclaimed a fast for all Judah. Verse 3 tuweke kwa Kiswahili. Weka kwa Kiswahili verse 3. Alarm ni kufadhaika, eh? Ama kuogopa. Amen. Alipoambiwa watu wanakupangia vibaya, alipoambiwa kuna watu wamekuja na watakumaliza, akaogopa.
Elda, inasemaje verse 3?
Yehoshafati akaogopa,
Yehoshafati akaogopa, akasikia, akaogopa kama mwanadamu.
akauelekeza uso wake
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine kuna mambo yanafanya tunaogopa. Amen. Yeah, yawezekana nasikia ulifail na unaogopa mwaka huu, yawezekana tena nitafail. Amen. Yawezekana mwaka jana kuna mambo haikutendeka vile ulitamani na unaogopa, yawezekana mwaka huu haitafanyika. Nimekuja nikuambie kuna njia. Haleluya. Unaweza mtafuta Bwana. Amen. Unaweza funga na uombe. Haleluya. Hata kama ilifail last year, sio lazima uifail mwaka huu. Mungu ana uwezo wa kufanya jambo jipya hata mwaka huu. Amen. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Yehoshafati akaogopa, lakini alipoogopa hakukaa katika hali ya kuogopa, akaelekeza uso wake amtafute Bwana. Amen. Haleluya. Hebu geukia jirani muulize, unaelekeza uso wako wapi? Ni nani unatafuta? Tuliona watu Jumapili walitafuta mfalme alipokuwa anatembea juu ya ukuta, wakamwambia mfalme, tusaidie. Akawaambia, Bwana asipowasaidia mimi nitafanya nini? Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yehoshafati aliogopa. Yawezekana unaogopa, yawezekana unashindwa kutendaje. Unaposikia siasa vile zimeanza, unashindwa kutakuwaje. Pamoja na kuogopa, tunaweza mtafuta Bwana. Haleluya! Na tukimtafuta Bwana, kile kinafanya tuogope, yeye atashughulikia. Amen. Yeye atashughulikia kitu ambacho kinafanya tuogope. Amen. Daudi anasema nalimtafuta Bwana naye akaniokoa na hofu zangu zote. Amen. Bwana aliokoa Daudi na hofu zake zote. Yale mambo alihofia, yale mambo yalimtisha, yale mambo yalikuwa yanaonekana yatamwangamiza, alipomtafuta Bwana, Bwana akamwokoa. Amen. Kwa uwezo wake wa kiungu. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Salamia mtu mwambie usiogope tu, mtafute Bwana. Mwambie usiogope tu, mtafute Bwana. Haleluya. Ogopa ndio, lakini usiogope tu. Una nafasi nyingine ya kusimama na umtafute Bwana. Amen. Yehoshafati, mmepata Kiswahili? Lazima ikuwe naye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu rudia ndugu.
Yehoshafati akaogopa,
Yehoshafati akaogopa, akauelekeza uso wake amtafute Bwana,
akauelekeza uso wake Bwana, akatangaza mbiu
akatangaza mbiu ya watu kufunga katika Yuda yote.
kufunga katika Yuda yote.
Akasema haitoshi tu, we have to fast. Haleluya! Hii jeshi ambalo linakuja juu yetu, hata kama tuna vifaru, hata kama tuna bunduki za nguvu, tunahitaji uwezo wa Mungu. Amen. Unaweza kuwa uko na pesa, unaweza kuwa uko na uwezo mbalimbali, lakini you still need the divine power of God. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine tunadanganyika na mambo tulionayo na tunaona ni kana kwamba hakuna haja ya kufunga na kuomba. Amen. Niko na pesa, nimesoma, niko na watu walio na uwezo, ninafunga na kuomba na nini? Kuna mambo hawa watu hawawezi. Haleluya. Kuna mambo hizo pesa haziwezi, kuna mambo hiyo masomo haiwezi. Only the divine power of God. Amen. Praise the name of the living God. Watu wanadanganyika wakati mwingine, na baada ya mambo kuwagonga ndio wanagundua kumbe nilihitaji nimtafute Bwana hata kama nilikuwa na pesa. Amen. Ni watu wangapi wamekuwa na pesa na kansa inaingia na inamaliza kila kitu? Zile pesa walifikiri zitawasaidia zinaisha zote. Amen. Haleluya. Na wanakuwa kwisha, hawana chochote. Praise the name of the living God. Na labda ungewaambia tuombe, tutafute Bwana, wanashindwa, pastor, unasema nini? Tufunge, wanashindwa, pastor, unasema tuache kukula na Bwana ametubariki. Hata kama Bwana amekupea kila kitu na unaweka kwa fridge, you need to seek the Lord. Hallelujah. You need to fast. Amen. Maana kuna mambo kwa maisha yako inahitaji the divine power of God. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haujui ni vita ngapi adui amepanga juu yako. Praise the name of the living God. Yehoshafati alipojua kuna vita, Alifunga, alimtafuta Bwana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na for your information, nataka ujue your life is full of battles. Your life is full of war. Amen. Na usipojua mbinu ya kushinda hizo vita zitakulemea. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Geukie jirani mwambie maisha vita ni mingi, lakini siri ni kumtafuta Bwana. Amen. Yehoshafati alimtafuta Bwana, usidanganyike. Yehoshafati was a king. Alikuwa na uwezo, alikuwa na marafiki wa mataifa mengine ambaye angewaita wamsaidie. Amen. Lakini akaona hapana, sitatafuta marafiki, kuna mmoja aliye juu anayeshinda marafiki wote. Amen. Nikishikamana na yeye, hata kama kuna jeshi kubwa limekuja, litaisha, litashindwa. Haleluya. Na ndio maandiko inasema is God is for us, who can be against us? Amen. Kama Mungu yuko nasi, ni nani atakayekuwa kinyume chetu? Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Yehoshafati akamtafuta Bwana na akatangaza watu wafunge na waombe. Amen. Yuda yote, watu wote, kama vile Pastor Maina anatangaza, kuanzia kesho tunafunga na kuomba. Amen. Maana tunataka kuona uwezo wa Mungu ukitenda mwaka huu. Haleluya. Tunataka kuona uwezo wa Mungu ukiingilia kati maisha yetu. Amen. Praise the name of the living God. Akatangaza fasting, watu wafunge. Endelea. Nisomee ndugu. Verse 4.
Verse 4, mstari wake wa 4 inasema, Yuda wakakusanyika pamoja
Yuda wakakusanyika pamoja ili wamtafute Bwana
ili wamtafute Bwana kutoka miji yote ya Yuda
kutoka miji yote ya Yuda, wakaja kumtafuta Bwana.
kumtafuta Bwana.
Amen. Watu hao walikubaliana na mfalme, hawakuenda kumwambia mfalme, sasa unasema tutafute Bwana na uko na vifaru na uko na silaha na uko na wale wanaitwa intelligence services, kwa nini unatuambia tutumie hizo? Amen. Utushindanie vitu. Walikubali kumtafuta Bwana. Amen. Na kuombea katika jina la Yesu ya kwamba utakubali kumtafuta Bwana. Amen. Pamoja na uwezo wake mwaka huu. Haleluya. Praise the name of the living God. Yuda yote wakakusanyika kutoka miji yote ili wamtafute Bwana. Amen. Praise the name of the living God. Tusomee verse 14. Kuendelea mpaka verse 17. Andika kwa kitabu yako. Tumeruka, tunaenda 14 to 17. Ongeza hapo mbele 14 to 17.
Mstari wake wa 14, ndipo Yahazieli mwana wa Zekaria
Ndipo Yahazieli mwana wa Zakaria mwana wa Benaya
mwana wa Benaya mwana wa Yeieli mwana wa Matania na wana wa Asafu wakajiliwa na Roho wa Bwana.
mwana wa Yeieli na wana wa Asafu wakajiliwa na Roho wa Bwana. Sikia, watu walipoamua kutafuta Bwana, Roho wa Mungu akapata nafasi. Amen. Akashuka ili awaongoze vile watakavyofaulu dhidi ya maadui. Praise the name of the living God. Maandiko inasema katika kitabu cha Zakaria ya kwamba ni nini hii milima iliyo mbele ya Zerubabeli itakuwa tambarare. Na Zerubabeli anaambiwa it's not by might nor power but by the Spirit of God. Amen. Milima itakuwa tambarare na sio kwa nguvu na uwezo, bali ni kwa Roho wa Bwana. Amen. So Roho wa Mungu akashuka wakati watu walikuwa wanamtafuta Bwana. Haleluya. Na unajua Roho wa Mungu ndio huwa anabeba uweza wa Mungu. Amen. Praise the name of the living God.
Amen.
Si Matendo ya Mitume 1:8 nasema you will receive power when the Holy Spirit will come upon you. Amen. Kwa imaanisha Roho ndio anabeba uwezo wa Mungu. Amen. Akashuka juu ya hao wapendwa na wakatabiri, wakasema nini? Verse 15.
Akajaliwa na Roho wa Bwana katikati ya kusanyiko, akasema, sikieni enyi Yuda wote, nanyi mkaao Yerusalemu, na wewe mfalme Yehoshafati,
Katikati ya kusanyiko wakasema, sikieni, sikieni Yuda yote na wakao Yerusalemu na wewe mfalme Yehoshafati.
Bwana awaambia hivi, msiogope wala msifadhaike kwa ajili ya jeshi kubwa.
Bwana anawaambia hivi, msiogope na msifadhaike kwa sababu ya jeshi kubwa hili. Amen.
Vita si yenu,
Yako. Amen. Lakini lazima na wewe ujiseti ili uconnect na yeye. Haleluya.
Yes.
Yehoshafati akaambiwa msiogope na msifadhaike juu ya jeshi hili kubwa, maana vita sio yenu. Endelea.
Mstari wa 16. Kesho kuweni juu yao, tokeni juu yao, tazameni wanakwea kwa kupandia Sisi, nanyi mtawapata penye mwisho wa bonde, mbele ya jangwa la Yerueli.
Kesho pandeni juu yao. Verse 17.
Hamtahitaji kupigana vita.
Hamutahitaji kupigana vita.
Jipangeni, simameni, mkauone wokovu wa Bwana ulio pamoja nanyi.
Jipangeni, simameni, mukauone wokovu wa Bwana. Amen. Sikia mambo matatu anaambiwa. Number one, jipangeni, simameni, mukauone wokovu wa Bwana ulio pamoja nanyi. Amen. Huo wokovu hauko mbali. Haleluya. Uko pamoja nasi. Praise the name of the living God. Wokovu na ushindi na mambo tunahitaji kuyaona mwaka huu hayako mbali. Amen. Yako pamoja nasi. Haleluya. Tunahitaji kujipanga, tusimame wima na tuyaone katika jina la Yesu. Haleluya. Praise the name of the living God. Wakaambiwa jipangeni, simameni wima na mkauone wokovu wa Bwana ulio pamoja nanyi. Amen. Hamuhitaji kupigana vita. Haleluya. Praise the name of the living God. Alafu
Okay. Hamtahitaji kupigana vita. Jipangeni, simameni mkauone wokovu wa Bwana ulio pamoja nanyi, enyi Yuda na Yerusalemu, msiogope wala msifadhaike.
Msiogope wala msifadhaike, tokeni juu yao,
Tokeni juu yao, kwa kuwa Bwana yu pamoja nanyi.
kwa kuwa Bwana yu pamoja nanyi. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Tunaona Yehoshafati, Bwana anamnenea, Bwana anamwelekeza baada ya kumwamua kumtafuta Bwana na kufunga kwa sababu ya ile mambo ilikuwa mbele yake. Mungu anamwambia hiyo usijali, I will take care of it. Amen. Wapendwa, tukimtafuta Bwana na tujinyenyekeze kwa Bwana, mambo yale yako mbele yetu yeye atayashughulikia. Amen. Yeye ataingilia kati na tutaona uzuri wake. Praise the name of the living God. Ukisoma hiyo story unasikia baadaye waliweka waimbaji mbele, wakaanza kuimba ya kwamba Mungu ni mwema, fadhili zake ni za milele. Walipokuwa wanaimba, maadui wakapigana wenyewe. Amen. Na wakajiangamiza wenyewe. Na baada ya siku kadhaa Waisraeli wakaingia kwa ile uwanja wakarogota nyara. Haleluya! Vitu ambavyo hawakufanyia kazi, vitu ambavyo hawakufanyia bidii yoyote, wakarogota, maana vita Bwana alipigana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Uwezo wa Mungu unatukirimia mambo yote. Amen. Walitaka tu kushindaniwa juu ya adui, lakini pamoja na kushindaniwa juu ya adui walipata mali. Amen. Walipata vitu ambavyo hawakuwa wanatarajia. Praise the name of the living God. Kwa sababu uwezo wa Mungu unatukirimia mambo yote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji kufunga na kuomba. Tunahitaji kunyima miili yetu wakati mwingine mastarehe ya chakula. Amen. Ili tuwe mbele za Bwana na ili nguvu zake za kiungu zinazotukirimia mambo yote ziweze kufanya vile Mungu angetamani zifanye katika maisha yetu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusome neno katika Waefeso 3 mstari wa 20. Waefeso 3 mstari wa 20. Nasema nini? Waefeso 3. Okay, tusome hapo kwa Kiingereza. Kwa screen nasema nini? Ai, tusome. Now unto him that is able to do exceedingly abundantly above all that we ask or think, according to the power that worketh in us. Praise the name of the living God. Mungu anaweza kutenda mambo makuu zaidi ya vile tunaomba na kufikiria. Amen. Kwa uwezo wake unaotenda juu ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana Yesu asifiwe.
Yeye na mke wake na watoto wawili waliangamia, na katoto kamoja kako hali mahututi, familia mzima. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. You don't know what the year carries. You don't know the battles in the year. Amen. You need to have time to pray and fast and ask God for his divine power to work this year. Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Kuna mambo hufanyika wakati tunafunga na kuomba ili tuone divine power. Number one, tunapofunga na kuomba inatusaidia kumsikia Mungu clear ama vizuri. It helps to inatusaidia kumsikia Mungu vizuri. Amen. Maana inaondoa ile mambo ambayo inakuzuia kusikia Mungu. Hallelujah. Praise the name of the living God. Yehoshafati kabla hajafunga na hajaomba, he did not hear God. Aliogopa, na alipoogopa akaona hapana, mambo inaweza haribika. Amen. Akaketi mbele za Bwana akafunga, na maandiko yanasema Roho wa Bwana akashuka na akanena waziwazi. Amen. Akasema msiogope vita hizi, mimi nitapigana. Haleluya. It helped to hear God clearly. Amen. Na hakuna kitu kizuri kama kusikia Mungu waziwazi. Amen. Usikie Mungu ndiye anakuongoza, usikie Mungu ndiye anakuelekeza mwaka huu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. It helps to hear God clear. Na Mungu anataka tusikie akituongoza. Mungu anataka tusikie akituelekeza katika mambo ya mwaka huu. Amen. Ili tusishikwe na mitego na njama zilizopangwa na adui. Haleluya. Praise the name of the living God. Kama Yehoshafati angesikia Mungu, yawezekana lile jeshi lingemwangamiza yeye. Amen. Na lingeteka nyara Yuda na watu wote waliokaa ndani yake. Amen. Praise the name of the living God. Number two, it helps us to overcome fear and doubt. Prayer and fasting inatusaidia kushinda uoga na mashaka. Uoga na mashaka. Yawezekana ndio mwaka imeanza, lakini unaweza kuwa na mauoga mingi na mashaka mengi. Hata pasta anaposema ni mwaka wa divine possibilities, unamwangalia tu hivi, ashindo huyu anajua maisha yangu na mashaka.
Aha.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Njia moja ya kushinda mashaka na uoga ni kufunga na kuomba. Amen. Haleluya. When you pray and fast, unashinda roho ya mashaka na uoga. Yehoshafati alikuwa na uoga. Yehoshafati alikuwa na mashaka, lakini baada ya kufunga na kuomba, Bwana analeta neno na anasema usiogope na usifadhaike. Amen. Na mara moja Yehoshafati anainuka, anaambia watu kuweni na imani na Mungu na muwe na imani na watumishi wake na mtafanikiwa. Amen. Na wanaondoka wanaenda kukabiliana na jeshi. Praise the name of the living God.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Namba 3, kufunga na kuomba, it strengthens your faith. It strengthens your faith. Inatia nguvu, haileti imani, lakini inatia nguvu imani yako. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Yeah. Kufunga na kuomba haileti imani. Imani tulishapewa, lakini hiyo imani inahitaji kutiwa nguvu. Amen. Ili iweze kusimama na kupokea yale mambo ambayo Mungu anahitaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Unasoma kuhusu Abrahamu, maandiko yanasema hivi katika Warumi 4 mstari wa 19. Unaweza andika Warumi 4:19. Tunaona Abrahamu hapo, maandiko yanasema katika ile hali aliyopitia imani yake haikudhoofika bali ilitiwa nguvu. Praise the name of the living God. So wakati tunafunga na kuomba, our faith is strengthened so that we can be able to stand and see the works of God. Warumi haipatikani, tusome ndugu. Warumi 4 mstari wa 19.
Okay. Chapter number 4 verse number 19, maandiko inasema hivi, mstari wake wa 19, yeye asiyekuwa dhaifu wa imani
Yeye asiyekuwa dhaifu wa imani
alifikiri hali ya mwili wake uliokuwa umekwisha kufa,
alifikiri Lakini akiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kutokuamini.
akiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kutokuamini, bali
Nilitaka hapo, bali alitiwa nguvu kwa imani akimtukuza Mungu.
kwa imani akimtukuza
Amen. Tunaona Yehoshafati anatiwa nguvu katika imani yake, na anaweka, badala ya kuweka jeshi mbele, anaweka waimbaji. Amen. Maana imani yake imetiwa nguvu. Haleluya. Na anajua bunduki na kifaru haihitajiki. Amen. Waimbaji waende mbele. Haleluya. Na wanapoimba Mungu ni mwema, fadhili zako ni za milele, maadui wanatawanyika wenyewe. Amen. Imani yako ikitiwa nguvu, hata yale mambo yanaonekana very simple, they will bring deliverance, they will bring glory. Praise the name of the living God. Kuimba imeonekana ni jambo tu, hata ni dhaifu tu, hii inaweza shinda jeshi, inaweza fanya jeshi washinde, lakini ndio iliyoleta ushindi kwa taifa la Israeli. Amen. Praise the name of the living God. Nimesema it strengthens our faith. Na jambo la mwisho, it helps us to move in the right direction. Kufunga na kuomba inatusaidia kuelekea katika direction ambayo inafaa. Yehoshafati angepotea kama angefunga na kuomba, angefanya kwa mambo yake na kwa staili yake, na yawezekana mambo ingekuwa mbaya. Amen. Praise the name of the living God. Lakini alipofunga na kuomba, anapewa direction, anaambiwa hatua atakazoenda ili ya vita Bwana ampe ushindi. Amen. Praise the name of the living God. Hebu tusome Matendo ya Mitume 13. Matendo ya Mitume 13. Nimesema kufunga na kuomba, it helps us to move in the right direction. Kumbuka Jumapili tulisema you have to take the right direction. Amen. To see the divine possibilities. Hallelujah. Wenye ukoma wanne waliamua hatutarudi kwa mji, hatutakaa hapa, tutaenda mbele. Amen. Walipoenda in the right direction, uwezo wa Mungu ulishuka na mambo yakafanyika. Amen. Kufunga na kuomba, it helps us to take the right direction. Hallelujah. Praise the name of the living God. Hebu tusome Matendo ya Mitume 13. Okay, tusome wote kwa screen, naona imeletwa.
Na huko Antiokia, Na huko Antiokia
Ai, si tusome vizuri? Na huko Antiokia katika kanisa lililokuwako palikuwa na manabii na waalimu, nao ni Barnaba na Simeoni aitwaye Nigeri na Lukio Mkirene
nao ni Barnaba na
na Manaeni aliyekuwa ndugu ya kunyonya wa mfalme Herode. Yaani walizaliwa tumbo moja. Amen. Na mnajua Herode ni nani? Haleluya. Lakini ndugu yake alikuwa kanisani. Kwa hivyo don't judge people because of their brothers and sisters. Amen. Yeah, brothers wao wanaweza kuwa wabaya, lakini wao wameokoka na wanapenda Mungu. Herode was not a good man. Lakini his brother alikuwa kanisani anaomba na kufunga. Haleluya. Haleluya. Tusome verse 2 inasema nini?
Basi hawa
Verse 2 inasema basi hawa walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga. Amen. Ibada na kufunga. Roho Mtakatifu akasema, nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia. Imagine, hawa jamaa wangekaa kwa kanisa tu miaka yao yote na wakose kufanya kile Mungu alihitaji. Amen. Lakini baada ya kufunga na kuomba, they were given the right direction. Hallelujah. Kuna kitu kumbe Mungu alikuwa nayo kwa ajili yao. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Na Roho anashuka kama vile alivyoshuka wakati wa Yehoshafati. Roho anashuka. Amen. Anasema nitengeeni Paulo na Barnaba kwa kazi niliyowaitia. Hawa sio wa kukaa hapa, hawa wana kazi maalum. Amen. Praise the name of the living God. Alafu verse 3 inasema nini? Verse 3. Tusome. Ndipo akisha kufunga na kuomba, wakaweka mikono yao juu yao, wakawaacha waende zao. Amen. Naomba Mungu akupe neema ya kufunga na kuomba ili u move in the right direction. Haleluya. Usiende kila direction. Usifuate tu vile watu wanafanya. Usifuate tu vile umezoea. There is another direction that will Possibilities. Amen. Praise the name of the living God. Kama Yehoshafati angepigana vita vile alizoea kupigana, yawezekana jeshi hili lingemmaliza. Amen. Lakini baada ya kufunga na kuomba, direction anapewa ya kwamba bunduki irudi nyuma, waimbaji waende mbele. Haleluya. Nafikiri kuna watu wengine wanauliza, wewe kichwa yako ni mzuri. Anawaambia hapana, the Lord has spoken. The battle does not belong to us. Na kama vita sio zetu, si tumsifu yeye ili apigane vita, maana ni yake. Praise the name of the living God. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Nataka usimame umwambie Bwana, nipe neema ya kufunga na kuomba katika mwanzo huu wa mwaka, niweze kukaa mbele zako, niweze kutafuta uso wako Bwana, kwa sababu ya kukusikia, kwa sababu ya imani yangu kutiwa nguvu, kwa sababu ya kushinda mashaka na uoga ninapoenenda katika mwaka huu. Inua tu sauti, mwambie Bwana, ninaomba neema ya kufunga na kuomba. Kuna watu hata tukisema watu wafunge hawafungi. Ambia Bwana, nirehemu na unisaidie. Wakati wengine wanafunga na wanatafuta uso wako, kama vile Yuda yote walitoka kwenye miji yao wakakusanyika na Yehoshafati wafunge na waombe. Hata mimi Bwana nisaidie, nikusanyike na wenzangu wanapofunga na kuomba mwanzo huu wa mwaka katika jina la Yesu. Ambia Bwana akurehemu na akusaidie, usiwe mmoja wa wale hawataki kumtafuta yeye. Mambo yatakapokuwa yamekulemea ndio unakimbia hapa na pale. Yehoshafati hakungojea apigwe na maadui, alimtafuta Bwana kabla, na Jehova akampa mwelekeo. Jehova akaimarisha imani yake, Jehova akamsaidia kushinda mashaka. Oh, unahitaji ufunge na uombe, dada yangu na ndugu yangu, haujui ni jeshi gani limejipanga mwaka huu, lakini kwa kufunga na kuomba utaona uwezo wa Mungu ukiingilia kati katika jina la Yesu. Omba nguvu za kufunga na kuomba ziwe juu yako. Wakati wengine wanafunga na wanaomba, hata wewe utakuwa sehemu, kama vile Yuda yote walitoka kwenye miji yao wakawa sehemu ya kufunga na kuomba, na Mungu akakuja akawapigania. Hata mwaka huu Mungu atapigana vita za watu. Hata mwaka huu mambo yatawezekana kwa uwezo wa Mungu katika jina la Yesu. Na kuombea neema ya kufunga na kuomba, usiachwe nyuma wakati wengine wanajinyima, wanamtafuta uso wa Bwana. In the mighty name of Jesus, naomba utasikia Mungu akikunenea wakati tunafunga na kuomba. Naomba mashaka yako na uoga yako itayeyuka katika jina la Yesu. Naomba imani yako itatiwa nguvu wakati tunafunga na kuomba kwa ajili ya mwaka huu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pokea neema ya kufunga na kuomba, pokea hekima ya kufunga na kuomba, pokea uwezo wa kufunga na kuomba, siku moja, siku mbili, siku tatu, hata wiki mzima, kwa sababu Bwana ni mwaminifu, kama vile alivyotendea Esta, kama vile alivyotendea Yehoshafati, kama vile alivyoonekana kwa maisha ya Shadrach, Meshach na Abednego. Hata leo yeye ni yule jana, leo na hata milele, kwa wale wamtafutao kwa bidii. Rimayandalababosika yandalababo rakayazokotoloboshete bayandalababosai. Tunakataa udanganyifu wa shetani ya kwamba hatuwezi tukafunga, ya kwamba tukifunga tutaumia. Tunakataa udanganyifu wa shetani in the name of Jesus. Tunakataa ushawishi wote wa kutuzuia kufunga na kuomba, ya kwamba tukifunga na kuomba tutazimia, ya kwamba tukifunga na kuomba hatutaweza kufanya kazi ya mikono yetu. Tunakataa hiyo in the Kufunga na kuomba, wakaone uwezo wako ukiwashindania katika jina la Yesu. Naombea vijana hawa wanapokubali mwito huu wa kufunga na kuomba, mashaka yao itayeyuka, uoga wao utashindwa, imani yao itatiwa nguvu, wataona mwelekeo wako katika mambo yote. In the name of Jesus, achilia neema juu ya wapendwa hawa asubuhi ya leo tunapoanza kufunga na kuomba kama kanisa. My God, naomba kila mmoja atakuwa na moto wa kusimama katika zamu ya kufunga na kuomba, siku moja, siku mbili, siku tatu, hata wiki mzima, katika jina la Yesu. Na maana wewe si mdhalimu, utawanenea, utawahudumia, utajidhihirisha kwa maisha ya kila mmoja wao kwa njia ya kipekee katika jina la Yesu. Asante kwa mwaka huu, hatutashindwa. Maadui waliojipanga hawatatuweza, maana Mungu utakuwa pamoja nasi kama vile ulivyokuwa na Yehoshafati na maadui waliokuwa juu yake wakashindwa wote, na Yehoshafati akateka nyara siku 3. Jehova Ngai, watu wako watapata mambo ya ajabu mwaka huu kwa sababu ya uaminifu wako. Ninawaombea ushindi na neema katika jina la Yesu. Asante kwa neno lako Bwana, asante Bwana, tuwezeshe katika jina la Yesu, na ni kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Tumshangilie Bwana vizuri.